Karibu tena katika chaneli hii ya Graphicstz, chaneli ambayo inahusika na tips ndogo ndogo za graphics and design. Katika siku ya leo tutaenda kuangalia kitu kidogo sana, jinsi ya kudesign geometric art kama inavyoonekana hapa kwa kutumia Adobe Illustrator. Tusichelewe, twende tuwe wote mwanzo mpaka mwisho tuweze kujifunza kitu. Tukianza na file, tuna create faili letu, tuje katika file, tuje katika new. Ishafungua katika new, tutatumia pixel 1080 kwa 1080, alafu tukimaliza tuta create hapa, itafunguka. Baada ya kufunguka hapa, nitakuja nitachora rectangle yangu. Kishachora rectangle, nitafunga stroke, nitachora rectangle. Hii rectangle nitaipa color ambayo nitaenda kuzitumia. Color ambayo nitaipa 100, nitaandika 8, nitaandika 0 5, sema okay. Alafu nitakuja hii nitaiduplicate, sema control hii hapo, nita hold alt, nitaiduplicate, nita shift shuke hapa chini. Alafu na hii nitaibadilishia color, nitaipa hiyo F200, nitasema okay. Kwa hiyo color zetu ambazo tutaenda kuzitumia ni hizi hapa mbili. Baada ya hapa, kitu kingine nitakachokifanya, nitakuja nitachora, nitakuja hii sehemu ya rectangle hapa. Kishafika hapa sehemu ya rectangle, nitakachokifanya nitafunga hii fill color, nitaibakiza hii, lakini nitaibadilisha rangi, nitaipa black stroke. Kwa nitakachokifanya baada ya kuipa black, nitakuja nitaitafuta center iko wapi, kwa maana ya kwamba center yangu iko hapa. Nita click hapa, nikisha click katikati center yangu nitampa 430 pixel kwa 430 pixel, alafu nita enter, nitasema okay. Baada ya hapo hii itatokea hapo katikati. Nitakachokifanya nitakuja hapa juu sehemu ya align, nitakuja hapa nita click sehemu ya align artboard, alafu nita click hapa center, alafu nitaiweka center hivyo. Nikishamaliza hapa nitarudi hii sehemu ya rectangle, nitakuja hapa nitachukua hii nini ellipse tool. Nikishamaliza kuichukua nitakuja nita hold shift na alt, nitakuja kwenye angle hii hapa anchor, nita click, nitaipa pixel 5 kwa pixel 5, width na height 5 kwa 5, nitasema okay. Nitakuja angle nyingine nita shift na alt, nitaipa 5. Kuja angle ya chini nita shift nita alt, nitaipa 5. Nitakuja na shift ya na angle ya huku nita shift nita alt, nitaipa 5 pixel. Baada ya hapo nita unselect zote, nitarudi hapa juu, nitakuja kwenye rectangle, alafu nitakuja nita center hapa, center ya rectangle yetu hii hapo, nita click. Nikisha click hii ya kwanza ilikuwa 430. Kwa hiyo nitakachokifanya hii nitaishusha, nitaipa 410 na hii ya chini itakuwa ina 410 pixel, alafu nitasema okay. Na hii nitakuja nitaialign ikae katikati ya hii, kwa maana ya kwamba nitakuja nitafungua hapa align center, alafu na vertical hii hapo itakuwa imekaa namna hii. Nikishamaliza hapo nitakuja hii nitaifuta ya nje. Nikimaliza kuifuta nitakuja nitaselect hii ya kwanza. Kisha select ya kwanza nitaifill kwa black, select ya pili nitaifill kwa black, select ya tatu nitaifill kwa black, nitaselect hii ya nne nitaifill kwa black. Baada ya hapo nitaselect zote hizo. Kishamaliza kuselect zote, nitaenda katika hapa effect, nita click effect, nitashuka mpaka kwenye distortion and transformation, nitaifuata hiyo, nitakuja hapa kwenye transform.
Kwa hiyo nikiklik hapa, nitakachokifanya kitu cha kwanza nitaweka preview, kitu ninachokifanya hapa kionekane. Kishaweka preview, nitahitaji kopi zangu hizi hapa za rectangle ziwe 8. Kwa hiyo nitaweka 8. Alafu angle yangu, rotation ya angle yangu itakuwa ni centigrade 10. Nitasema okay. Kwa hiyo itatokea namna hii. Kishatokea namna hii, hatua inayofuata hapa baada ya kutokea namna hii, nitakuja kwenye object, nitasema expand appearance. Nikisha expand hapo appearance, kitakachofuata sasa itakuja hii. Kishamaliza ku expand appearance, nita right click, nitasema ungroup. Kwa nitakuwa nimezi ungroup hizi hapa. Baada ya kuzi ungroup, nita select zote, nitakuja kwenye effect hapa kwenye distortion and transform, nitakuja kwenye transform, sema okay hapo. Nikisha click nitakuja nita preview. Baada ya preview hizi hapa nahitaji kopi zake, kwa maana ya kwamba hapa kwenye horizontal nitaweka 60, na hapa kwenye vertical nitaweka 60, alafu nitakuja hapa chini nitahitaji kopi zangu ziwe mbili. Kwa hiyo nitaweka mbili kwenye copies ziwe mbili, alafu nitasema okay. Baada ya kusema okay, zitatokea hivi kama zinavyoonekana. Nitazigroup zote, nitakuja hapo kwenye object, nitashuka chini kwenye expand appearance, nitakuwa nimezi expand namna hii. Nikishamaliza kuzi expand na right click, nakuja kwenye ungroup na zi ungroup zote, alafu nitazoom kuangalia hizi doti zangu ambazo nilikuwa nimeziweka mwanzo. Nitakuwa na select zote alafu nazifuta. Select na kisha unazifuta vizuri, ili ukienda ku apply layer ya pili, hatua inayofuata hizi ziweze kupata effect. Kwa maana ya kwanza hapo nitakuwa iko hivyo, tushapata object yetu namna hii. Baada ya hapo, inayofuata sasa ni jinsi wewe unavyotaka hiyo, unaweza ukaishia hapa, lakini mimi sitaki niishie hapa. Nitafanyaje hapa kuongeza kitu kingine? Nita ziselect zote. Baada ya kuselect zote, nitakuja sehemu ya gradient hapa, au unaweza ukachukua huku. Nitachukua hii gradient hapa. Baada ya kuichukua hapo, nitai double click, itatokea ni sawa sawa huku na huku pako sawa. Kwa baada ya kutokea hiyo, hii hapa black and white, au unaweza ukaklik hapa ukaiona white and black. Baada ya kutokea hivyo, mimi na color zangu ambazo nazitumia hapa. Lakini kabla ya hapo hatujaenda kwenye gradient, fanye kitu kimoja tu, create background ya hapa nyuma isikae white. Tunafanyaje? Nitakuja hapa sehemu ya rectangle, alafu hii nitai switch stroke, nitafungua fill. Baada ya kufungua fill hiyo, hii fill nitakuja nitachora rectangle yangu hapa mpaka hapa hapa kote ndani. Baada ya kuchora hiyo, nitakuja nitachukua hii dropper tool, nitaiclick hapa, nitakuwa nimeifill, alafu nita right click, nitasema arrange send to back, itakuwa imerudi nyuma, alafu nita control mbili kuilock hii layer. Baada ya hapo nita select zote, nita select hii hapa object yangu, nitakuja hapa sehemu ya gradient, nita click, nitaipa black hii hapa, lakini hii black nitakayoipa sitaki itokee, kwa maana ya kwamba hii nitaifunga, alafu hii hapa ndio itakayopokea nini? Gradient, kwa sababu tuhitaji fill. Kwa hiyo hii ndiyo itakayokuwa na nini? Na gradient, hii stroke yetu, kwa maana ya kwamba baada ya kuja hapa, hiyo hapo, baada ya kuipa hii, unaweza ukaona huku ambako imefanyaje, ambavyo imebadilika hapa. Kwa fanyaje? Baada ya kuselect zote hizi hapa, nikaja nikaipa hii, nitakuja upande huu hapa, nita click. Kisha click hapa, nitakuja nitachukua eyedropper yangu, nitaipa hiyo rangi, alafu upande wa huku itabaki white, nitaibalance namna hiyo. Baada ya kuibalance namna hiyo, unaweza ukaona ambavyo imetokea hapa. Baada ya kutokea hivyo, nita right click, nitasema group, nitazigroup hizi hapa na nitaishusha hapa. Baada ya hapo, nitabonyeza herufi T hiyo. Baada ya kuibonyeza herufi T, nitafunga.
Nitakuja nita click hapa. Baada ya click hapo nitaandika geometric art. Alafu nitakuja sehemu hii ya font, nitachagua font ninayohitaji kuipa font, nitasema Bebas ndio nayohitaji, font Bebas, nitaipa hiyo regular. Kwa hiyo regular nitakuja nitaikuza sasa hapa kwenye font size, nitaikuza namna hiyo. Baada ya kuikuza nitaibeba, tarudi free hapa, nitaibeba nitaiweka hapo. Baada ya kuiweka hapo, nitakuja sehemu ya gradient, nitahitaji niipe gradient hii. Unaipaje gradient neno? Gradient uweze ukaitoa kwenye neno kama neno. Hiyo ni technique ya pili. Unaona? Neno kama neno kwenye Illustrator uweze ukaipa gradient. Utakachokifanya, hii na duplicate kuiweka hapa kama akiba. Nitakuja nitaiclick hii. Kishamaliza kuiclick, utakuja kwenye object, utasema expand. Object na fill zote tuna expand. Sema okay. Baada ya kuexpand namna hiyo, nitakuja kwenye gradient yangu, nita apply gradient, lakini gradient yangu hapo kwenye kuiapply nitafunga stroke, nitafungua. Baada ya kufungua fill ndiko nitakapoenda kuapply nini gradient yangu. Baada ya kuiapply namna hiyo, hii ninaweza nikahamisha nikarudisha huku, na hii pia white ikaja huku. Baada ya kuja huku, hii nikaisogeza namna hii, lakini pia ukacheza na engo ambavyo unahitaji engo hii ya gradient yako iweze kukaa namna hiyo. Kwa hiyo cheza na engo mpaka hapa kwenye 19 au tuweke 20. Mimi ndipo napohitaji engo yangu icheze mpaka hapo. Baada ya hapo utasema okay. Unaweza ukaona ambavyo imetokea namna hiyo. Kwa mpaka kufikia hapa sina la ziada. Usikose kusubscribe katika chaneli yetu ya Graphicstz YouTube. Subscribe na uturn on notification. Lakini katika Instagram tunapatikana kwa graphicstz_ na Facebook tunapatikana kwa Graphicstz. Asante na karibuni kwa tutorial.